Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Moyo konda
Yupo ndani.
Kaondoka na funguo.
Kazi yake.
Kule kwa nyuma kwenye gari.
Kliniki.
Tajiri umempigia simu?
Hapatikani.
Kwa hiyo wewe mwenyewe ndio umechukua maamuzi ya kutafuta dereva.
Eh.
Saa ingine yupo around.
Sijajua kama yupo, maana ameenda kula, kaenda kula mpaka saa hizi, kaenda kula muda mrefu.
Mpaka sasa hivi muda gani? Lisali moja sasa hivi.
Ndio lisali moja limekaa bado hawajaja, bado hawajaja.
Eti mama abiria, umefika hapa muda gani?
Lisali moja, si mimi nimetokea Kariakoo.
Ehe, ukaambiwaje?
Si hatukwambia popote, tumepanda gari tunageuza nalo. Umeona? Sasa tumefika pale Mnazi Mmoja, watu wanataka kupanda, dereva anasemaje? Mimi naenda kula, watu msipakie, akafunga mlango watu wasiingie. Basi mimi na dada yule kule nyuma ndo tukawa tumelipa nauli mara mbili ya kugeuza.
Na mlikuwa mmeshalipa?
Tumeshalipa nauli mara mbili ya kugeuza nalo.
Sasa nyinyi ambao mlikushalipa na yeye anasema aendi kawaje?
Ndio tumekaa tunangoja dereva, maana mimi kwa uhakika dereva anashuka anasema anaenda kula, anamwambia konda, na wewe uendi kula? Konda anamwambia mimi sitaki kula. Dereva akamwambia basi mimi naenda kula. Sasa tukajua anakula hapa hapa, sikuna kibanda, tukajua labda dakika mbili anakula, tunaondoka. Ndio tumekaa sasa, ndio mpaka sasa hivi ndio tunasikia hayo sasa dereva haonekani.
Lisaa limeshapita.
Lisaa limeshapita.
Sasa unachukua uamuzi gani? Nauli umeshalipa.
Konda huyo hapo ndio tunataka tumkabe konda sasa sisi. Hatupe zetu.
Wewe unakaa wapi?
Ubungo.
Unaitwa nani?
Nani mie? Mimi naitwa Mama Lema.
Unaongea na Suleiman Hamadi Bashraf.
Wa wapi?
Bashraf. Mimi nilikuwa naendea Vingunguti. Naam.
Imekuwaje? Mbona kama huko sintofahamu?
Bwana, mimi nimelikuta gari hapa limepaki stendi, kwa vile safari yangu ni ya kuelekea Buguruni, nikaona nipande liniangusha Buguruni, lakini nilipoingia ndio nimeshangaa sasa. Naambiwa kwamba kwenye gari hili dereva hayupo na ameshakimbia na mshiko.
Ameondoka na mshiko.
Ameondoka na mshiko wote wa leo. Sasa hata huyo konda wenyewe kashangaa, hatujui kinachoendelea. Tumekaa tumeduaa tu.
Sasa maamuzi gani unayachukua?
Kwa mfano kama sisi tulioingia kulipokuta gari hapa, maamuzi yetu sio mazito. Tunavumilia dakika 2 3, tukipata dereva mwingine atatupeleka. Hatukupata basi tutashuka, tutafuta gari nyingine tuondoke. Tatizo wale kushakulipia ndio wenye matatizo.
Aliyelipia.
Mimi nimepandia pale Kariakoo. Tukamlipa hela ya kugeuza 700 700 kwamba tutageuza nayo tupate siti. Sasa amefika hapa dereva akampa funguo sui konda yake, akasema nenda kula mara moja narudi sasa hivi. Ndio mpaka sasa hivi tumepanga toka saa 8 mpaka sasa hivi saa 9 hii harudi.
Unachukua uamuzi gani?
Mimi nataka konda nipe langu nipande gari nyingine. Sasa nitachukua uamuzi gani?
Vipi?
Freshi.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mzee Kidiru.
Naona ulivyoingia kwenye gari ulifurahi ukasema leo umepata nini?
Leo hamna kugombania magari.
Ulikuwa hujui kwamba hii gari ina tatizo.
Nilikuwa sijui yani.
Kwa hiyo ukajua leo gari hakuna kugombania.
Nikajua leo kibosi.
Leo
Kibosi tunaondoka.
Kauli uliyotoa. Sasa imekuwaje?
Si ndo kama hivi naona mazingira gari haitembei. Ndio naona ile chuma imeharibika, na sielewi, naona watu wanashuka bwafu na mimi ukizingatia nina haraka. Bwana nikasikizie chuma nyingine.
Kaka unaitwa nani?
Nimesema naitwa Levin Mrutu.
Wewe nimekuona unaendesha gari, imekuwaje wewe dereva wa gari?
Mimi nipo njiani nimwambia konda kwa nini usogeze pembeni, nimekaa karibu na barabara, akasema mimi siwezi kuendesha.
Dereva yuko wapi wakati huo?
Huko nimekuta haina dereva hapa.
Umesikia kwamba dereva hapa amekimbia ameondoka na hela. Hiyo umesikia?
Nimesikia hapo juu kwa kaka.
Kwamba dereva hayupo.
Amekimbia
Na hela. Na konda amekwambiaje?
Konda ndio yule nadhani anamtafuta. Mimi nimemwambia hapo nataka nishauri bwana, kwa nini usogeze pembeni, gari imekaa njiani. Akasema siwezi kuendesha.
Na kwa nini usichukue hiyo dai wako?
Hapana, mimi na kazi yangu nimeajiriwa na serikali alafu na muda wangu wa kazi, sio dereva daladala.
Asante kaka.
Karibuni tena, asante kwa ushirikiano.
Haya, asante na wewe. Ndio dereva hii gari?
Mimi nimepigiwa tu simu.
Umepigiwa simu uje kwenye gari?
Nije ukasema dereva siku akimbia. Sasa tajiri kanipigia simu mimi.
Je, niichukue gari.
Nani ambaye amekupigia simu?
Tajiri.
Oa. Ha? Niko kwenye gari ndio, uko wapi? Sikiliza, dereva kakabidhiwa gari. Alivyokabidhiwa gari, yeye katafuta dewaka. Umeona? Ili amsaidie. Sasa unajua maisha kusaidiana. Sasa alivyo dewaka alikuwa hana uaminifu. Umeona? Toka Kariakoo pale Karume tunaanza kubishana. Nipe hizo hela, nipe hizo hela. Nikamwambia mimi siwezi nikakupa hela. Maana kanipigia simu, yeye nikanazo mimi, wewe sijui anakuamini, hakuamini. Mimi ndo ananiamini. Ndio maana yeye nimkanazo mimi, nipe hela. Mpaka mtu anataka kushuka gari aiache pale kwenye foleni ili atembee. Sasa unajua yule mtu gari aiache kwenye foleni inaweza kavutwa, kuvutwa shilingi ngapi? Hela ndefu. Nikaamua kumpa hela tusigombane. Nimemkabidhi hela, tunakuja hapa baridi, kajifanya njaa inamuuma. Mimi naenda kula, mimi njaa inaniuma siwezi kuendesha gari.
Akasema anaenda kula.
Kwa hiyo asubuhi sijala. Kwa hiyo nipe shilingi 2500 nikale chapu tuondoke. Nikamwambia basi 90,000 kashaweka mfukoni muda mrefu hapo.
Wakati huo 90,000 ameshaweka mfukoni.
Sasa akashuka kwenye gari akaenda kula. Mimi nafuata pale kwenye kibanda mtu simuoni. Wewe kaenda kula wapi? Kati vyakula viko hapa. Ha? Na huku kote hauzi vyakula. Kaenda kula wapi? Na abiria wananiuliza vipi tena mbona hatukuelewi? Umekaa muda mrefu hapa, dereva hatumuoni, kondakta hatumuoni. Nikamwambia dereva kaenda kula muda wote. Nikamwambia nimemkabidhi hela, funguka kwa chenga, amefunguka niache basi kashakimbia.
Kwa tangu amekuacha yule dereva mpaka sasa hivi ni masaa mangapi yamepita?
Masaa mengi. Kama ilikuwa saa 7 kama dakika ngapi? Masaa kama masaa matatu hivi.
Kwa hiyo ni kama masaa 3.
Masaa matatu hivi. Ilikuwa saa 7 hivi.
Pole sana Juma.
Aisha poa.
Umeachwa Solemba.
Nishachwa Solemba. Nimeingizwa mjini mara mbili.
Pole.
Maana nimpelekwa Dar. Ha?
Tukio ambalo limetokewa ni nimeibiwa kiukweli. Dereva ambao nilikuwa nimemwachia mimi kama dereva wa maisha, nilikuwa dereva wangu ambao nilikuwa nimemwachia dereva wa Dewaka amenikimbia na pesa zangu.
Sasa imekuwaje? Ulikuwa umfahamu au imekuwaje yani mpaka
Namfahamu, kumfahamu namfahamu, ila inategemeana kwa sababu nimemwachia hadi kumwachia gari maanake namfahamu, nishafanya naye kazi toka awali.
wewe ulienda wapi wakati unamwachia gari?
Mimi nilikuwa nimemwachia gari, mimi nilikuwa nimeenda kufanya ibada msikitini leo Ijumaa. Ushaona maana? Nilikuwa nimeenda kufanya ibada, nikampigia simu, nikaongea naye, yani nishikie gari mimi niende kufanya ibada. Baada kipindi niko msikitini kule, kondakta wangu ananipigia simu, amenipigia mara kibao. Sasa mimi nilikuwa ile simu yangu nilikuwa nimeiweka vibration kwa sababu nilikuwa niko msikitini, sikuweza kusikia chochote. Nimesali, nimekuja kuangalia simu yangu baada ya kumaliza ibada, nakutana nimepigiwa mara 14.
Sasa nasikia ameondoka na 90,000. Hesabu ya gari ni 90,000. Amesepa. Tajiri leo unampa nini au utamwambia nini? Na baada ya tukio hili unachukua uamuzi gani? Unaendelea na kazi au?
Yani kiukweli hapa ashanipagawisha kiukweli. Yaani kwa kunipagawisha ashanipagawisha. Uamuzi ambao nitakaochukua sasa hivi, cha kwanza lazima nikaonane kwanza na tajiri yangu nimueleze hali halisi, kwa sababu uwezekano wa kupata tena 90,000 huo kwa sasa hivi hamna. Inabidi alijue hicho kitu. Ushaona bwana, akishalijua hicho kitu, pia mafuta inabidi aongeze, kwa sababu huwaga na mtindo wa kuongeza, nikishapiga 2 3 kwa 6 huwa na mtindo wa kuongeza mafuta. Ushaona bana? Na baada ya wenyewe kupiga hizo trip ndio akaja kupaki hapa gari akatembea na hizo hela. Umeshaona bana? Kwa hiyo uwezekaniko tena wa hiyo gari tena kuendelea na kazi na kuwa hamna, kwa sababu mafuta yanakuwa hayafanyi atoshelezi. Ushaona bana? Kwa hiyo inabidi hapa nikwenda kuongea na tajiri yangu. Baada ya kuongea na tajiri yangu anisaidie kama msingi wa mafuta ili nipate kumalizia kazi, ama kama sio leo ikishindikanika kesho nikiendelea kumtafutia 90,000 yake atakuwa ananidai ya siku ya leo. Kwa sababu hawezi kikweli kwamba kukubali, kwa sababu kwa labda niseme huo ni ujinga wangu mimi. Kwa tajiri hawezi kunielewa kiukweli.
Kwa hiyo lazima uilipe.
Lazima niilipe.
Umesema dereva yule mwachia gari anaitwa nani?
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.